Na nilishasema ukimwona Simba mjini ujue huyo Simba wa maonyesho. Simba yuko Mikumi, yuko Tarangire, yuko Serengeti. Huyu wa Dar es Salaam tunamweka Sabasaba pale. Sasa tunachofanya ni kuchonga kibanda kile cha kumweka ndani Simba, alafu tumweke kwenye maonyesho, watu wamshangae. Walishuka mlima na baiskeli ya mbao, sasa tunawatangazia mnaanza kupanda mlima na tutapanda mlima pamoja. Najua kuna watu wanauliza tumetoa draw nyingi, tutachukuaje ubingwa? Ngoja nikwambie, Biblia inasema lisilowezekana duniani mbinguni linawezekana. Na Biblia ilisema ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu ya sindano. Sasa muangalie ngamia, angalia nundu yake ile, angalia kucha zake, angalia sikio lake, alafu ngamia anapenyaje kwenye tundu la sindano? Ndivyo Yanga tutakavyochukua ubingwa namna hiyo.
Walisema hapana, hili jambo huyu Haji ni wetu sisi. Waliambia familia, tutaki familia, huyu Haji wetu sisi. Kwa hiyo tiketi ya mtu Matthew yuko wapi? Matthew ambaye nilisafiri naye kwenda India kwenye matibabu. Na kule tulipata bahati, ubalozi wa India ukaja kutuchukua airport. Balozi mwenyewe alikuwa Kijazi, alikuwa ambaye ni chief minister, chief secretary, alikuwa ndio amekuja Dar es Salaam, akamwacha. Kuna balozi mmoja ambaye alikuwa Mzanzibari ana act pale. Wametupa huduma zote, wametusaidia. Na kulikuwa na mwenyekiti wa zamani wa FAT, sasa hivi TFF, anaitwa Mhata, Yahya Mhata. Mhata ndio alikuwa katika maafisa wa balozi pale, akanisaidia na watu wa afya mpaka nikamaliza matibabu Etmis al India.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bana, uhali gani wewe mpenzi wetu wa hapa HBTV? Mimi naamini mko poa sana bwana, lakini naomba tu niwakumbushe ya kwamba tusisahau tu basi kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini yakiwa na maneno yanayosomeka ya kwamba subscribe, lakini pia usifanye tu kusubscribe, pia bonyeza kikengele ambacho kitakuwa kinajitokeza ili uweze kuwa mwanafamilia mzuri kabisa wa HBTV. Okay. Bana, kuanzia jana tarehe 25 mpaka leo tarehe 26 mtandaoni kumekuwa pamoto sana, na kumekuwa pamoto kwa sababu moja tu. Ujue kuna vitu huwa vinatokea alafu mtu unajiuliza inawezekanaje hivi eh? Ni kwa sababu umefanya jambo fulani kwenye maisha yangu ndio unafanya hivi eh? Ni malipo au ni ushuru au ni kitu gani? Mambo kama hayo huwa yanatokea sana. Sasa jana tunaona Jerry Muro alikuwa na press ambayo aliweza kuongea mambo mengi sana, na huyu ni mwanachama wa Yanga. Yes, alikuwa, I mean, ni mwanachama wa Yanga, yeye sio msemaji wa Yanga, lakini ni mwanachama wa Yanga, ni shabiki wa Yanga. Lakini kuna vitu ambavyo aliweza kuviongea pale na aliweza kuongea mambo mengi sana. Mengine aliweza kuongea kumhusu Haji Manara. Lakini pia leo Haji Manara, baada nadhani ya kuona hiyo issue ya Jerry Muro, Haji Manara naye aliweza kuita press yake na kuweza kuongea namna ambavyo hakupendezwa na baadhi ya kauli za Jerry Muro. Mimi naomba tuungane tu mimi na wewe hapa tuweze kuangalia hiki kwa pamoja tuone, alafu wewe hapo utaniambia inakuwaje, umeichukuliaje hii issue, eh? Ina mata kwako au ni namna gani basi watu wafanye ili kuweza kuweka usawa na ubinadamu pia. Hebu tutazame hiki.
Sasa sauti ya nabii aliaye nyikani imerudi. Nachotaka msikie, huu ndio wakati sasa wa Yanga. Kampa kampa tena inarudi, kagongwa kagongwa tena inarudi. Tunajua tulikotoka na tunajua tuliko na tunajua tunakoenda. Mimi niko hapa kwa niaba ya wapenzi wote wa Yanga, mashabiki, wanachama na wale Yanga lialia, kuwaambia kwamba tumerudi, tumerudi kuhakikisha tunapambana kumfa ya kuni, tunapambana lolote liwalo, punda afe mzigo ufike. Na hata kama maiti itamkaba muoshaji, acha imkabe muoshaji. Lazima kila kitu tunachofanya kisadifu taifa letu.
Hata rangi sisi ya kwetu inaangalia taifa. Hata uendeshaji wetu. Yanga yuko daktari msomi nguli kule, wana nani? Wana Kingwendu au wana nani? Alafu wanakuja wanachonga hapa. Huyu ndugu yangu naye anapiga kelele, anapiga kelele. Na mimi niwaambie, hata unapomwona msemaji wetu anapambana, anataka kupigana na watu, anaumia kama wanavyoumia wengine. Yeye anakaa anaanza kusema sema, mpira gani? Mbona akumbuki mimi nilivyomlipia hela ya kwenda macho kutibiwa India ya macho? Mbona haweki ile? Antonio ni Yanga na Yanga ni Antonio. Akifanya kitu Antonio ni Yanga. Na Yanga ilimtetea Haji, ilimpigania Haji. Na Antonio alikuwa anapigania timu yake. Sasa tumesema sasa tusiwaache hao wenyewe. Ngoja baba lao nije, mimi ndiye baba lao. Manara anajua Jerry Muro ni baba lao. Yeye anajua mimi nikiwa hapa, yeye alikuwa uvunguni anachungulia hivi. Kampa tena, wakamuulize kesi kule Zambia. Sasa mimi nimekuja wanahabari kuwaambia na kusema tumekuja mimi na likizo, mapumziko, ya tutumie mapumziko haya mpaka tarehe 8. Yaani ushindani wetu hata tusipochukua ubingwa, lakini lazima mnyama apigwe. Na nilishasema ukimwona Simba mjini ujue huyo Simba wa maonyesho. Simba yuko Mikumi, yuko Tarangire, yuko Serengeti. Huyu wa Dar es Salaam tunamweka Sabasaba pale. Sasa tunachofanya ni kuchonga kibanda kile cha kumweka ndani Simba, alafu tumweke kwenye maonyesho, watu wamshangae. Walishuka mlima na baiskeli ya mbao, sasa tunawatangazia mnaanza kupanda mlima na tutapanda mlima pamoja. Najua kuna watu wanauliza tumetoa draw nyingi, tutachukuaje ubingwa? Ngoja nikwambie, Biblia inasema lisilowezekana duniani mbinguni linawezekana. Na Biblia ilisema ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu ya sindano. Sasa muangalie ngamia, angalia nundu yake ile, angalia kucha zake, angalia sikio lake, alafu ngamia anapenyaje kwenye tundu la sindano? Ndivyo Yanga tutakavyochukua ubingwa namna hiyo.
Rafiki zangu wa Kariakoo niliokuwa nao, lakini rafiki zangu ambao niko nao hivi sasa wanaitwa KT, ambapo Abbas naye ni mwanachama wa KT Group. Zilipatikana dola 23,000 kwa muda wa siku mbili, 2 nights. Yaani ilivyoonekana tu budget dola 23,000 siku mbili. Wale watu wa KT nawashukuru sana, kama wametoa hela ndogo walitoa kwa ajili yangu chini ya dola 10,000. Simba Sports Club wakati ule Rais Aveva, tiketi waligharamia wao ya mimi na aliyenipeleka. Tena watu angalia watu walivyokuwa ungwana, walisema hapana, hili jambo huyu Haji ni wetu sisi. Waliambia familia, tutaki familia, huyu Haji wetu sisi. Kwa hiyo tiketi ya mtu Matthew yuko wapi? Matthew ambaye nilisafiri naye kwenda India kwenye matibabu. Na kule tulipata bahati, ubalozi wa India ukaja kutuchukua airport. Balozi mwenyewe alikuwa Kijazi, alikuwa ambaye ni chief minister, chief secretary, alikuwa ndio amekuja Dar es Salaam, akamwachia. Kuna balozi mmoja ambaye kwa Mzanzibari ana act pale. Wametupa huduma zote, wametusaidia. Na kulikuwa na mwenyekiti wa zamani wa FAT, sasa hivi TFF, anaitwa Mhata, Yahya Mhata. Mhata ndio alikuwa katika maafisa wa balozi pale, akanisaidia na watu wa afya mpaka nikamaliza matibabu Etmis al India. Basi nilipata matibabu, nimekaa karibu siku 20.
Bana, mimi nadhani tumeweza kusikiliza pande zote mbili. Tumeweza kumsikiliza Jerry Muro, lakini pia Haji Manara, na tumeweza kusikia malalamiko ya wote au maneno ya wote.
Haya matibabu naweza kwa ubora wake, kusaidiwa.
Basi mimi naomba nisiwe jaji wa hii issue kwa sababu kuna watu wenye ujuzi wao mzuri sana kwenye masuala haya ya michezo, ukizingatia wamo ndani labda ya timu husika. Wanaweza wakatoa maneno yao mazuri kabisa ya busara kwa Haji Manara ambaye ni msemaji wa Simba, lakini pia Jerry Muro ambaye yeye ni shabiki wa Yanga dam dam, kwa sasa hivi amerejea Yangani. Bana, naomba nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ambacho kitajitokeza hapo chini. Lakini pia usisahau kuwa unatutembelea basi hapa HBTV ili kwa pamoja tu tuweze kuwa sawia Kila itwapo leo. Naitwa Miss Million, nyuma ya kamera yuko Has_Billion. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.